Tarehe 8 ya mwezi wa 3, siku kubwa kwa wanawake wote duniani. Siku hii ni muhimu sana na wengi huonyesha mapenzi yao kwa wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wamesapoti wao kufika hapo walipo. Niambie leo, wewe hapo unayetufuatilia kupitia SamMisago TV na GOSSIPMIC ya SamMisago TV, ni mwanamke gani ambaye umemtakia heri leo? Mastaa mbalimbali wamewatakia heri wanawake ambao wana umuhimu katika maisha yao. Ben Pol ameonyesha love ya kutosha kwa mama yake baada ya kuposti video clip akicheza na mama yake wimbo wake mpya unaitwa Mama. So ni katika kuonyesha tu upendo kwa mama yake. Diamond Platnumz wishing yake imekuwa ni story sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na hiyo ni baada ya kuishi wanawake wake aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano, lakini pia aliozaa nao ikiwemo Wema Sepetu. So Wema Sepetu alipita kwenye posti hiyo ya Diamond Platnumz na kucomment kwa kuandika, "You always have a special place in my heart and you know it." So Wema Sepetu ametusanua ya kwamba, lakini pia amemfahamisha Diamond Platnumz kwamba kwenye moyo wake, kwa maana ya moyo wa Wema Sepetu, kuna sehemu binafsi au sehemu pekee kwa ajili ya Diamond Platnumz ambapo hawezi kufika Idris Sultan, hawezi kufika mimi, hawezi kufika Idi Mula, hawezi kufika nani. So ni special sehemu kwa ajili ya Diamond Platnumz, hakuna ambaye anaweza kufika. Na hii imetuashiria moja kwa moja kwamba hata Diamond Platnumz akitaka sasa hivi arudi kwa Wema Sepetu inawezekana na hakuna ambaye atakayepinga. Imekaje? Lakini pia ukizingatia kwamba Diamond Platnumz sasa hivi tufahamu kama yupo kwenye mahusiano au la, kwa sababu tunajua tu kwamba yupo kwenye sintofahamu, lakini pia sisi tupo kwenye sintofahamu baada ya kutokea tofauti za hapa na pale kati yake na mpenzi wake Tanasha, na Tanasha kuamua kusepa Kenya, na mpaka sasa hivi hatujajua chochote. Tunaona tu madongo kutoka kwa Tanasha na hatujui chochote kama wameamua kuyaweka sawa au watayaweka sawa ama la. So Diamond Platnumz anaweza akarudi kwa Wema Sepetu ama nini? Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC Mr Storyteller, naitwa Rama. Push la kutosha kutoka kwa Frank Nozo ambaye anapatikana pale Sinza Makaburini. Sio ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama viatu, mikoba, saa pamoja na magauni mbalimbali. Mbali na hiyo, David Sportswear wana raba kali, pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukaenjoy kwa kuvaa raba kali sana.